Mpanzu kuwadai Simba ni kwenda kubeti msikitini.
Kubeti?
Msikitini.
Haiwezekani kocha.
Haramu, na unaweza ukachapa bakora za kutosha, kwa sababu hatuhitaji kuhitaji PhD wala D3 za form 4 au la kuona kinachozungumzwa kimejaa uzushi. Mpanzu ana mkataba na Simba ule wa mwanzo ule, na Mpanzu sasa ana mkataba mwingine ambaye ndo kasaini juzi chini ya Mohamed Dewji huu mpya. Lakini Mpanzu ni binadamu, sio roboti.
Ndio.
Nadhani unafahamu kulikuwa na taarifa ya kitabibu kwamba ana majeraha, si ndio? Anaumwa, mchezaji hajacheza. Sasa tujiulize, huyo Mpanzu alikuwa anacheza bure, baada ya kusaini mkataba ndio anadai? Hii lazima swali lianzie hapo. Kwa Simba wafanye mkataba wa Mpanzu wa maigizo, wanachotaka kitu gani kwa Mpanzu? Simba ana mchezaji mmoja tu, Mpanzu wewe. Mimi nadhani kulisema hili katika muktadha mpana kuhusu Mpanzu ni uongo wa mchana kweupe. Ndio maana nikasema sasa na mtu anataka kubeti msikitini, sio kitu cha kawaida. Ana mkataba usiokwisha na Simba. Huyo Mpanzu amesainishwa mkataba mpya, maana yake wame extend contract, wameboresha mkataba wake mwingine wa miaka 2. Kwa leo mkataba wake wa mwanzo haujakwisha, asusie mkataba uliopita. Huyo mchezaji anafanya kazi katika mkataba gani? Yaani hiyo Simba leo mimi nimekupa mkataba wa mwaka mmoja, haujakwisha, nimekuongeza miaka 2. Leo unaweza kugomea kwamba unanidai mkataba miaka 2 wa mwaka mmoja wenyewe hujaumaliza. Nadhani ifike hatua na watu inahitaji kufikiri sana. Simba pale matumbo ya njaa za baadhi ya mashabiki na viongozi wanataka kuitumia klabu kuchonganisha wanachama na matajiri.
Yaani ni Simba wao kwa wao.
Simba wao kwa wao pale, baadhi ya viongozi na wa influencers wa Simba hao. Sitaki kuwataja majina hapa, wapo na tunawajua. Leo kamsemea huyu, kesho kamia kwa huyu, kesho huyu apepewe, kesho. Hakuna kitu kibaya kwenye football kuingiza watu kuendesha vilabu vya mpira kama vyama vya siasa. Chawa wamejaa. Kazi ya chawa sasa hivi wanajifanya wema kwa Jayrutty. Wakitoka wengine wanajifanya wema kwa Mo. Wote hawa wako katika kulinda maslahi ya klabu yao. Wote hawa dhamira yao ni moja tu, kuipa matokeo ya timu. Kama ambavyo Mo kafanya kazi yote miaka yote.
Ndio.
Sasa hivi kuna watu wanataka kujifaa wao kipindi chao fulani. Kwa nini? Kwa sababu wamepoteza mvuto. Unajua juzi kuna watu walitoka kumtukana Mo hapa.
Ndio.
Mpaka wakati kupelekwa polisi. Tunafahamu. Kesho yake wakaomba radhi.
Ndio.
Leo wanajifaa kwa karibu na Jayrutty. Jayrutty ni nani? Si Simba. Mohamed si Simba. Kwa nini ujifanye huyu apepewe huyu? Kwa nini useme Jayrutty na Simba na Mo apepewe? Hivi anayetakiwa kupepewa Simba ni nani?
Mo Dewji.
Kafanya kazi muda gani? Yote anakuja si yeye kafanya. Sasa kinachowatesa sasa hivi wanataka kuonesha fulani hafai, fulani anafaa. Na shida viongozi wa hivi vilabu wanapenda sana ongo kutafuta watu wa kuwasemea. Ndio kinachowagharimu. Lakini ni nani leo? Kwa sababu Simba bila Mo, Simba bila Mo ni suti bila mkanda. Na ruksi.
Suti bila mkanda.
Na ruksi maana yake utaifunga juu. Mo ndio kama mkanda wa Simba kwa kipindi chote cha kufanikiwa. Haya mengine haya yasemwe tu, utakosoa hapa, sijui hela kutoka, sijui kufanyaje, lakini mnamtenganishaje na hiki kilichokuwepo? Kwa leo Mo Dewji wamchafue kwa sababu yani kasajili wachezaji wangapi Mohamed Dewji? Tatizo liwe Mpanzu. Kokote kwa aje kuigiza kwa Mpanzu. Kawaletea burudani ya kina Chama, wakina Miquissone, leo aje kuigiza kwa Mpanzu. Yaani Mo aigize kwenye bilioni 3. Swala la Mpanzu ni dhamira ya kutaka kumdhalilisha Mo. Mo aigize kwa bilioni 3. Inakuingia akilini?
Haiwezekani.
Ni kwamba wanatengeneza vitu ambavyo kiuhalisia hata mtu asiyesoma, aliyesoma huwezi kumdanganya. Waache kutengeneza propaganda kwenye timu yao. Narudia tena, jana wamesare na Azam. Wanakangania ubingwa, wana mechi na Simba, wana mechi na Young Africans, wana mechi zingine za ligi. Huku ndani wanaanza kutifuana tifuana. Na wanaotoa taarifa za Mo sijamlipa ni viongozi watu wa Simba huko.
Ni watu wa Simba ndio wanavujisha taarifa.
Ndio wanazusha, maana sisi wanazusha. Sio kweli, haihitaji akili ya kawaida. Yule ana mkataba wa kwanza hujakwisha, ana mkataba wa pili ulioboreshwa. Basi sawa, haya fanya huu wa pili hujalipwa, sasa huu wa kwanza utatumikia. Usipotumikia mkataba unafahamu, usipofanya kazi ulioajiriwa ambao na mkataba nao adhabu zake zinajulikana. Kwa hiyo ukiangalia kinachotengenezwa kwa Simba kwa Mo ni fitna ya mchana kweupe ambayo nguvu yake ni ndogo. Hakuna kitu kigumu kama kumfitini tajiri. Maskini kumfitini tajiri kitu kigumu sana.
Yaani vita ya maskini na tajiri ni ngumu sana kwa sababu maskini anaumia kuliko tajiri. Tajiri wakati mwingine anatumia vitendo zaidi, wewe maneno. Mimi nafikiri vita ya maskini na tajiri. Kwa sababu tajiri kweli alete maigizo na bilioni 3. Mo kabisa na akili yako alete maigizo na Mpanzu peke yake. Basi anaigiza nini Mo? Mo anahitaji nini kuwashawishi Simba sasa? Hivi wewe pale na akili yako watu wa Simba wale waambie wafunge macho na kufumbua, mchukue yoyote unayemwona yeye kaja sasa hivi atakuwa bora mbele ya Mo.
Na haya yote yanatokea kwa Simba kupata wazaburi, kupata wawekezaji wengine, si ni kwa ajili ya Mo Dewji aliyoyafanya kwa kipindi chote?
Ushawishi wa hawa wawekezaji wengine kulazimisha waonekane bora ndio kuna wagawa mashabiki kwa kutumia matumbo yao. Kwa sababu wao hawatumii logic ya akili ya kawaida. Timu mkataba unataka mabadilisho ya katiba wanataka wawekezaji watatu, wanahitaji hivi. Sasa wao wanatumia matumbo yao. Unajua kutumia njaa kufanya maamuzi ni kitu kibaya sana kwenye taasisi. Ndio kinacholeta vurugu pale.
Ndio.
Vurugu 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 huku huku huku, na mbaya zaidi huoni kuta viongozi wanakemea hiyo hali. Kwa sababu lugha ambayo angetumia Ahmed Ally kufuatia hili la Mpanzu haikutakiwa iko hivi. Kwa sababu wanaoanzisha taarifa ndio hao watu tunaoamini wanazungumza kila siku habari za Simba. Wanatengeneza fitina na chuki. Hivi nikuulize, kwani kuto kucheza Mpanzu ni shida? Mpanzu anaanza mechi za Simba sasa hivi?
Hapana.
Angekuwa key player. Maana ni sio regular starter. Ni shadow player sasa hivi, akacheza asicheze. Kwa kuwa kumbuke Mpanzu kafiwa na mtoto wake. Au kwa sababu watu hawana watoto nini? Mpanzu kafiwa na mtoto wake. Yeye sio roboti. Ana changamoto zake. Juzi kapata majeraha. Wanampumzisha. Kwa watu, kwa mchezaji akiharibikiwa anaumwa, basi anadai. Kasusa anadai.
Kwa hiyo changamoto ni majeraha.
Mpanzu changamoto ni majeraha. Lakini hata akipona kwani analazimishwaga kupangwa na kocha Baka, Steve Barker?
Hapana.
Sasa kwa nini mjadala uwe mrefu? Waache kuleta fitina na kushonganisha. Hivi vilabu vinatakiwa wakati mwingine tuvisaidie kuwashauri na kusema yale kwa sahihi. Mwisho wa siku ndio mnatengeneza fitina fitina tu muda wote, fitina fitina tu. Ligi ngumu, timu haina striker. Baada mjadili striker anapatikana vipi? Mnajadili mchezaji ambaye akija kwenye kikosi cha kwanza asipoanza moja.
Timu haina striker.
Timu haina striker, mnataka kuleta mchezaji ambaye hata asipoanza moja, mbadala wake yupo. Mjadala kwa nini utakugeuza kwa mkubwa?
Lakini Sissoa yupo, mbona taarifa zake toka mara baada ya kusimamishwa kwa nidhamu mpaka sasa hivi ni kimya?
Sikasimamishwa, hajafunguliwa. Sikasimamishwa, so hakuna taarifa ya kufunguliwa tangu kasimamishwa. Kwa hivyo hakuna jipya kwa Soa.
Lakini kocha, kwa hali ya wekundu wa Msimbazi hasa kwenye eneo la ushambuliaji, huoni kama Soa anahitajika zaidi?
Bado sasa ni maamuzi. Unajua unapokuwa umeikosea taasisi ni zaidi ya uwezo wako kwenye kazi. Kwa sababu wakati mwingine kazi zinafanywa na nidhamu. Taasisi imekuadhibu ni zaidi ya uwezo wako. Kwa wewe huwezi kuwa unaona mjeuri, watu waheshimu kwa pale unachokifanya. Wakati mwingine kazi zinafanyika kwa nidhamu kuliko uwezo wako. Ndicho ninachokitazama.
Haijalishi faida itakuwa inaegemea wapi zaidi.
Hata uwe na faida vipi, kama unakuwa una hasara kwenye nidhamu, faida haiwezi kuwa kubwa mbele ya nidhamu. Ndio ambacho nakiona.
Kwa kwenye mpira wa michezo ya miguu nidhamu ndio kila kitu.
Nidhamu ndio kila kitu. Sababu bila nidhamu utachezaje mpira? Sababu nidhamu ndio inaonekana utendaji wako kazi utakuwa na ufanisi kiasi gani. Sasa una nidhamu, watu wakuchukue na ukorofi wako. Wewe nenda mitaani ukapambane na watu.
Kocha, tuzungumzie mchezo wa Pamba dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utachezewa pale uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Ulikuwa mchezo mgumu kwa wekundu wa Msimbazi dhidi ya Pamba na kutoa sare. Kwa upande wa Young Africans, nini ambacho unakiona?
Bado mechi ngumu. Pamba sio timu ya kawaida, miongoni mwa timu nzuri msimu huu. Young Africans wanakwenda kupata mechi nzito dhidi ya Pamba. Japo naona pressure pia itabaki kuwa kwa Pamba wao wenyewe kwa sababu ya ubora waliokuwa nao Yanga wa msimu na vile ambavyo nawaona Pamba. Lakini moja ya mechi ngumu sana ya msimu ya Pamba dhidi ya Yanga. Japo rekodi ya Pamba kwa Yanga sio nzuri sana. Wamekuwa wanapata wakati mgumu. Kwa hiyo naona ni mchezo mgumu pia kwa Pamba pia.
Lakini tutegemee utakuwa na utofauti sana na tuliouona kwa wekundu wa Msimbazi.
Itategemea watakuja na ubora ule, kwa sababu wakati mwingine timu inawezekana nzuri kutokana na aliyecheza naye naye hayuko vizuri au walifanana quality ya kucheza. Kwa timu inaonekana kana nzuri inacheza na mtu mzuri, kwa sababu kama ukicheza kwa udhaifu utafungwa. Kama ukicheza kwa ubora utatoa mechi nzuri. Kwa hiyo vile watakavyocheza Pamba naweza katoa mechi ya namna gani. Lakini kama watakuja weak wakaingia kwenye mtego wa Yanga tutashangazwa. Tutashangazwa.
Viwanja vya ugenini vimekuwa mfupa mgumu sana kwa upande wa vilabu vyetu vikubwa. Tunazungumzia Simba, Young Africans, hata Azam pia. Ukiwatazama Young Africans na mechi zao za ugenini, nini ambacho tukitarajie kwa Pamba?
Discipline tu ya mechi ndio inaweza kufanikisha matokeo mazuri kwa Yanga. Lakini Pamba wamekuwa na nidhamu sana msimu.
Moja ya timu ngumu na nzuri kwenye msimu. Kwa unatazama kwamba uwanja wa ugenini sio sababu, sababu ni unachezaje hiyo mechi. Na ziko mechi za ugenini wameshinda hawa. Kwa unaenda kuichezaje hiyo mechi? Hicho ndio kitu ambacho nakitazama kutoka kwao.
Nikizungumzia eneo la pitch, namna ya flow ya mpira, pengine vilabu vyetu ambavyo viko huku Dar es Salaam havijazoea testi kama hizo za viwanja kama hivi.
Sasa vimezoea viwanja gani? Kwa sababu kwenye msimu viwanja vyote vinatumika, vinachezwa. Kwa hiyo ukisema wamezoea viwanja wao na viwanja gani hawa? Walivyozoea viko wapi? Hivyo wanavyofika kukodi kodi humo. Sababu hata viwanja mikoani wao hawana hata kiwanja kimoja. Mimi nadhani kwamba licha ya athari ya hizo pitch ambazo tumezitaja ambazo zinawaathiri kwa kiwango fulani, lakini pia mechi za mikoani, timu za mikoani zinajizatiti zaidi kuliko mechi za ugenini, kwa sababu na wao ndio wanaona hapa ndio nyumbani pa kupambania hali. Ndio wenyewe wanacheza kwa mchezo.
Licha ya Young Africans au Simba, popote wanapoenda wenyewe wanakuwa ni kama wenyeji tu.
Wao msingi wao mkubwa ni mtaji wa mashabiki kila kona, ndio kinachowabeba. Lakini wakati mwingine nao hao wanasaidiwa na mashabiki wa upande wa pili. Kwa mfano ukicheza na Simba utapata mashabiki wa Young Africans. Ukicheza na Young Africans utapata mashabiki wa Simba. Kwa wakati huo wanapata backup pia hizi timu unapocheza na wakubwa mikoani, na haswa kwenye pressure ya mechi kama hii. Mechi ya Pamba na Simba ni ya kutoa na mfupa kwa ngumi, kwa wale kwenye koo. Yanga na Pamba ni kutoa na mfupa na ngumi kwenye koo. Kijichanganya tu hapo imeharibika shughuli.
Tutashuhudia mchezo mzuri kocha.
Mzuri na mgumu wa ushindani. Itakuwa mchezo mgumu na mzuri wa ushindani. Japo Yanga naamini pressure yao kubwa ni kuhitaji ushindi kwenye mechi. Ndio ambacho kuna ushindani zaidi. Nategemea kuona uzuri kwao.
Shukrani sana kocha.
Asante.